Mtazamaji wa UhondoTV, karibu na hii ni UhondoTV. Majina yangu naitwa Aidan Jeremiah. Kutokana na taarifa ambayo imetufikia hivi punde, UhondoTV tumekuwa na machache ya kukuletea. Wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania Ferdinand Makole amesema kwa mujibu wa sheria za Tanzania, taratibu za ukamataji zinamtaka polisi akienda kumkamata mtuhumiwa kwanza ajitambulishe na aoneshe hati ya ukamataji, yani arrest warrant, akiwa na gari la polisi linalotambulika. Hivyo waliohusika kwenye tukio la mfanyabiashara Deogratias Tarimo, wawe ni polisi au watu wengine, wanapaswa kuchukuliwa hatua za kisheria kwa kuwa wamekiuka sheria. Hii ya kukamata holela ndiyo inatengeneza makosa ya utekaji ambayo ni ya jinai. Maoni yangu, mtu akija hajajitambulisha usikubali akukamate. Akija mtu na silaha kwa kutumia nguvu kama Tarimo alichofanya, hapa ni kujitetea mwenyewe, yani self defense. Kwa mujibu wa sheria kuna utetezi binafsi. Kwa hiyo mtu akija kukukamata na hajajitambulisha, jitetee. Hata ukienda mahakamani ukiwa na kosa utasema nilikuwa najitetea kulinda usalama wangu binafsi, ameeleza wakili Makole kwenye mahojiano na Ayo TV. Baada ya tukio hili la kutaka kutekwa kwa mfanyabiashara Deogratias Tarimo, mawakili wanasheria mbalimbali wa Tanzania wamejitokeza kuikumbusha jamii ya Watanzania sheria inasemaje pale wanapofuatwa kukamatwa na polisi, ambapo wakili Jebra Kambole ameandika yafuatayo: usikubali kukamatwa na mtu. Namba 1, kavaa kiraia. Namba 2, gari halina namba au namba za kiraia. Namba 3, watu ambao hawajatoa vitambulisho. Namba 4, watu wasiokuambia kosa lako na kwamba uko chini ya ulinzi. Namba 5, watu wasio na hatia ya ukamataji. Aidan Jeremiah wa UhondoTV.